Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mega TV Online, we are the best.
Hey, hey, mambo vipi? Hii ni Mega TV Online, karibu sana na moja ya habari ambayo niko nayo ya moto kabisa ni kutoka pale WCB Usafini kwa bwana Chibu au Diamond Platnumz. Umeona bana, takriban miaka kama mitatu hivi imepita toka Diamond hajaweza kumtambulisha msanii mpya ambaye ana join pale Wasafi Usafini. Umeona bana, so Diamond leo ameweza kushare kwenye peji yake ya Instagram kwamba anamtambulisha msanii mpya ambaye ana join kwenye lebo au record label ya Wasafi WCB. Umeona bana, msanii star na CEO wa WCB Wasafi Diamond Platnumz ametangaza rasmi kuwa Alhamisi hii Novemba 16, 2023 atamtambulisha mkali mwingine mpya ambaye amemwaga wino kwenye lebo yake. Diamond amesema anatamani watu waone kiasi gani nchi hii imejaliwa vipaji ambavyo ameposti video inamuonesha akiwa na msanii akiwa na wasanii wengine wa WCB, viongozi wa lebo na watu wengine kwenye timu yake, ambapo kwa pamoja wamemwagia sifa msanii huyo mpya kwa jinsi alivyo mkali wa kuandika, kuimba na muonekano bomba wa kisanii. Msanii huyo ni nani haikuweza kujulikana, lakini mwisho wa siku habari fulani hivi zimeweza kumwagika huko IG au mjini Instagram, na mimi msanuaji au Mr. Updater nikaona isiwe tabu isiwe kesi, ni share pamoja na wewe. Umeona bana, dada wa taifa au Mange Kimambi ameweza kushare posti fulani hivi ambazo zimeashiria na kuambatanishwa kwa jina la msanii huyu ambaye anatarajiwa kutambulishwa Alhamisi, ambayo siku ambayo Diamond Platnumz ametangaza na watu wakaweza kumjua. Watu wengi sana wamemwagika kwenye comment kutoa mitazamo yao, ni nani msanii huyu. Lakini Mange Kimambi kupitia picha ambazo ameziposti, kuna mtu mmoja ambaye amemfuata Mange Kimambi moja kwa moja DM na kuweza kumwambia kwamba amemjua msanii ambaye anaachiliwa na WCB au anaachiliwa na Diamond. Msanii huyo ni nani? Ni D Voice. Wengi wao nadhani wanamjua jamaa ambaye alikuwa anafanya mziki wa Singeri. Umeona bana, sijajua WCB ataenda kufanya mziki gani. Posti ya Mange ambayo ameposti ambayo ilikuwa ni picha au screenshot ya mtu ambaye amemDM Mange ilikuwa inasema kwamba hi dada Mange, nina vitu vitatu. One au cha kwanza, tracklist ya album ya D Voice inayotoka na majina ya nyimbo. Lakini pia namba mbili ameandika kwamba majina ya wasanii walioshirikishwa kwenye lyrics za nyimbo yake na Simba. Lakini pia cha tatu, cha nne ameandika nina video wakiongelea yote haya, video sitokupatia ila information nitakupa. Let's talk business, what's your offer? Umeona bana? Yaani huyo mtu aliweza kumuuliza Mange kwamba waongee biashara, yeye Mange atatoa ofa gani, yani pesa gani ataweza kutoa ili mradi huyo jamaa apewe pesa na Mange ili aweze kuachia kila kitu ambacho amekijua kutokana na mambo ambayo yanaendelea kule WCB, yani msanii ambaye atakuja kuachiliwa. Umeona bana? Mange ameonekana kukashifu au kumkilia huyu jamaa kwa kuandika kwamba jamani, naomba tuelewane, kitu ambacho sifanyi kwenye peji au app yangu ni kulikisha kazi za wasanii. Sijui why huwa mnaning'ang'aniza ninunue kazi za wasanii ambazo bado hazijatoka. Yani mimi jinsi kutwa na vilalamika watu kuiba kazi zangu, zeni mimi niibe kazi ya wasanii nikaposti kwenye hapu, yani ili nipate pesa zeni yeye msanii aliyeumiza kichwa akose mapato. Mnajua kuna vitu inabidi mvifikirie. Hii ni ajira, mtu anaitegemea haachie nyimbo yake kwenye platform apate hela. Mimi ndo ni posti kwenye app yangu, mapato yake ni apate mimi. Hivi mnadhani sheria itaniacha salama? Alafu huko Marekani moja ya issue wanazochukulia hatua faster ni uvunjwaji wa hati miliki. Mnataka nipate matatizo au vipi? Mnikome. Hata usingekuwa na sheria za hati miliki still ningeweza kulikisha hizo kazi, maana kuna tofauti gani watu kulikisha content zangu na hapo na mimi kulikisha miziki ya wasanii? Sasa naomba tuelewane, sirikishi kazi za wasanii, karisheni kwenye magrupu yenu, ila kwenye Mange Kimambi app not kwenye hub, msiniletee umbea kama huu hapa. Nyie nileteeni maumbea ya huyo D Voice. Kwa mfano nani Anampumulia hapo fasta utakula hela yangu, aya kuiba hati miliki za watu mnikome. Umeona bana? So hivyo ni vitu ambavyo Mange Kimambi ameweza kushare kwenye peji yake ya Instagram, ikimaanisha kwamba kuna mtu ambaye amemfuata privacy kwamba Mange Kimambi bwana, ninaombea kwamba ni msanii D Voice ndo ambaye anaenda kutambulishwa pale WCB Usafini. Mange akaamua aandike hivyo kama nilivyosoma. Umeona bana, screenshot nitakupostia kwa hapo au nitakuwekea kwa hapo kwenye video yako kama unavyoangalia kwamba Mange kasema kwamba aunge mkono ili swala ni kwamba hawezi kushare kazi za Mac Voice au kulipa kwa ajili ya kushare kazi za Maki kushare. Mange kasema hawezi kushare Mange kasema hawezi kushare kazi za D Voice na zikaweza kuvuja, ingawaje wenyewe WCB hawajaweza kuziachia. Hatujajua ni kweli msanii D Voice ambaye alikuwa anaimba singeri ndo anaachiliwa pale WCB, yani anasajiliwa kwenye lebo ya WCB Usafini pale, au ni msanii gani? Umeona bana? Kuwa pamoja na sisi Mega TV Online tunaweza kujuza. Mimi mwenyewe Mr. Update au msanuaji wako wa Mega TV Online nitaweza kukujuza. Umeona bana? Hakikisha tu umesubscribe, lakini pia umegusa alama ya kengele ili uwe unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata video zote ambazo tunakuwa tunazipost kwenye hii hapa page yetu au TV yetu online ya Mega TV. Unakuwa unacheki noma noma. Usisahau kufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram Mega TV Online, lakini pia TikTok Mega TV Online, Facebook vile vile Mega TV Online. Unakuwa unatisha kinoma noma. Ni kwa habari zote ambazo zinakuwa zina trend na matukio, vitu vyote ambavyo vinakuwa kwenye trending unakuwa umepata hapa hapa Mega TV Online. Mimi naitwa Mr. Habit au msanuaji wako Mega TV Online. Chao, nikutakia siku njema na asante sana mtu wangu.